Aikite, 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 mwana aikite, aikite, mwana aikite.
Hey, Zagamo. Habari?
Salama, mambo vipi?
Oh, umerudi lini hapa kijijini?
Nina siku ya pili. Ya, leo siku ya pili ndio.
Oh. Oh. Mbona huku huu mpunga wako?
Ah, hapana, ila unajua kule mjini hakuna mazingira kama haya. Kwa hiyo niliyakumbuka mazingira ya nyumbani, kwa hiyo nikaona bora nije kutazama kidogo na nadhani unaelewa.
Ah. Ila hata hivyo umependeza. Umekuwa kijana kweli yani.
Kidogo tu, sio sana. Lakini hata wewe hujazeeka kabisa. Naona unazidi kung'aa kama sio kijijini vile.
Vipi, mmemuona?
Sijamuona, ila nimejua aliyomchukua
Nani huyo alimchukua?
ni wewe na wachawi wenzio. Sasa kabla sijafanya kitu chochote, naomba mnikabidhi mke wangu.
Kumbe umeshagundua eh? Nani aliyomchukua mtoto wako, binti yangu? Sasa sina budi kukuangamiza.
Ah, hivyo hivyo namshukuru Mungu.
Basi sawa, mimi naendelea kutazama huko.
Hata hivyo mimi pia nilikuwa napita.
Ah.
Eh, aya, mimi ndo naenda.
Ah, unaenda? Sawa, hakuna shida.
Eh, au tuongozane?
Hamna. Mimi nipo tu bado naendelea kutazama tazama huko.
Ah, basi sawa, ila ndo nakuaga hivyo.
Ah, sawa.
Aya, bye.
Ah, bye. Bye.
Hakuna mtu yoyote aliyekula mboga zaidi yako wewe. Maana humu ndani tunaishi watu wawili. Nani aliyekula mboga zaidi yako wewe?
Mke wangu wewe ni yako, mimi unipe kesi. Wewe unataka mimi unipe kesi nikudule, mimi nionekane mimi hapa mimi mpigaji. Wewe unataka kunigia kesi, naomba niache. Na tena niache.
Wewe unaenda wapi? Mboga kala nani?
Mimi sijui.
Yaani mwanaume jamani, yani ni kichefuchefu. Mimi kila siku nakula kisamvu hapa. Leo tumpata samaki umekula peke yako. Kwa hiyo ndio unajua sana kula eh? Una mdomo sana wewe. Kwa hiyo na leo unavyoonyesha kisamvu kila siku mimi.
Ila mke wangu kuna kitu nimekumbuka. Unajua muda natoka bondeni na muda natoka bondeni narudi nyumbani nilimkuta mama anasomba samaki kambeba. Kwa hiyo kama samaki hayupo ndani, mama yangu. Walai tena atakuwa mama yangu. Yaani ndio mama. Nilimkuta kabeba samaki hivi. Atakuwa mama sita mimi. Kweli tena. Walai tena.
Una uhakika?
Nimemwona naye samaki.
Kama una uhakika tuende kwa mama.
Yaani wewe unataka kumtoa mama ila kwa sababu ya samaki? Ngodo ngodo. Mke wangu nawe bwana. Wewe subiri kaa hapa mimi nikananiliu nikatafute nikuletee na tui la nazi.
Huko unijui vizuri, twende kwa mama.
Aikite, mwana aikite, aikite, mwana aikite.
Aikite mwana.
Shike huyo.
Atoki mtu. Mkuu na washirika wenzangu, nimechoka kila siku kuwa mnyonge mimi. Mbona huyu ni cha mtoto kwangu? Niachie hili jambo nilimalize.
Kuna mwingine ajitokeze? Kuna mwingine?
Kamguna. Kijana huyo. Huyu ndiye suluhisho la mambo yenu yote. Kijana. Kuna mtu ameingia kwenye himaya ya mzee Kamguna. Anamchanganya sana. Sasa wewe wakwenda kuimaliza hii kazi. Sawa?
Sawa mkuu. Maana hii nafasi nilikuwa naisubiri kwa siku nyingi sana.
Unaelewa hapo Kamguna?
Basi nitakuwa nimefurahi mno, maana naamini kabisa hayo ambayo yananisibu sasa yamekwisha.
Hapa kishindikani kitu. Sawa? Nadhani limeisha.
Sawa sawa.
Basi mnaweza kwenda.
Oya Pablo utaua.
Sasa utachagua mawili kati ya haya. Nikupeleke wenye makaburi au naenda kunioneshea mlipomweka mke wangu?
Baba, mimi nakupeleka sasa hivi hapa kwa dhati za moyo wangu nakupeleka. Uhai wangu tu baba.
Kama unaniacha jamani. Kama unaniacha?
Mimi nimeshachoka. Sasa hapa kinachofuata kila mtu atapita njia yake. Wewe utapita huku, mimi nitapita huku. Nia ni moja, kukutana kwa mama. Yaani kila mtu sasa atapita njia yake. Mimi nadhani hapa utakuwa umenielewa mke wangu.
Jamani, wewe mwanaume mbona una kisirani sana?
Yaani kuongea ukweli wewe imekuwa kisirani? Mimi napita huku, wewe utapita huku. Kwani hapa kisirani changu mimi kimetokea wapi?
Ah, huku kuna mawazo yako umeweka mbele.
Na kumenya pale za kunifuata.
Kuna kitu gani mpaka unaniambia tusimame hapa njiani? Wewe unanijua wewe? Mimi ibilisi ameshanipanda, nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Nafahamu kaka, lakini kuna jambo kidogo nimeliona aliko sawa. Sasa kipindi tupo juu nikashindwa kukuelekeza na ndio maana nikataka tutue hapa. Pale walikomficha yule binti kwenda saizi ni swala zito. Kwa sababu sisi jua linaweza likazama usiku akutukutia kule. Na kule kwenda usiku ni swala ambalo haliwezekani. Kutakuwa na kaugumu. Na ndio maana nikataka tusimame hapa ili nikuelekeze mkuu. Sio kwamba mimi nataka nikuzunguke baba. Sawa? Na kwa hiari yangu mimi mwenyewe nimeuona moto wako. Nakupa hifadhi kwangu, sawa? Utalala, utakula mbawa mbili yangu, kesho asubuhi tutaenda kule baba yangu. Mimi mwenyewe nisikufiche, uchawi nimechoka baba. Nishamtoa mama mimi, nishamtoa baba, ndugu zangu. Hapa ndipo kama nyani gendaweka baba. Natembea peke yangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najiuliza natokaje. Asante kwa msaada wako, niko pamoja na wewe baba. Utakaa kwangu, nitakupikia mbao mbili yangu siku ya leo, kesho asubuhi tunaenda kule kwenye.
Sasa nimekuamini, ila ukija kugeuka nitakugeuza.
Aikite Ficha silio yenye machozi vilio, sikutarajia tarajio la maumivu.